Zamani ilikuwa ni vigumu sana
Mm. Mhm.
kumpata binti anapata mtoto nje ya ndoa.
Ni kweli.
Lilikuwa ni jambo ambalo linajadiliwa sana.
Mm.
Yaani jambo ambalo
Yaani ilikuwa inaonekana fedhea kwa familia. Na kuwaje huyu unazalia nyumbani kabla hujaolewa?
kwaje Kwa hiyo yalikuwa
Unaonekana ni muhuni huyu.
ni matukio yanatokea ambayo wakati mwingine yanalazimisha familia kumwambia hebu tuambie baba muhusika wa jambo hili ni nani.
Eh. Mm.
Umeona?
Na zamani walikuwa wasemi wengine mpaka watoto unakuta dadangu amepata mtoto inabidi aitwe jina la mzee wangu.
Jina la mshua.
Eh.
Na ikitokea hivyo arudii.
Narudia.
Umeelewa eh? Na mara nyingi walilazimishwa wakasema kwamba bwana anayehusika ni Pizzo.
Mm. Mm. Mm.
Si umenielewa eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi
Pizzo naye anakataa.
Pizzo anakataa, lakini wakati mwingine wanakuwa wanajua kabisa kwamba ni Pizzo alikataa kwa sababu labda bado anasoma au bado anajitafuta au nini.
Ndio.
Na baadaye unakuta anakuja tena.
Eh.
Akisha mambo yakishakaa sawa, afu anamuona mtoto anapepea kule, anakuja tena, anakuja kusema bwana ni mimi, ni hivyo.
Eh. Bwana. Mm. Mm.
Lakini sasa hivi Oresti imekuwa ni fashion, wala hata sio woga tena, wala hata sio jambo la tatizo. Kwanza hata wazazi wengine wanashangaa, we ushafikisha umri huu una kazi, una hata mtoto.
Mm.
Hawaulizi
Kuna video nimeona inazunguka zunguka, mzee paka alimuuliza binti yake, vipi hayupo mtu, ulikuwa unanitega nini? Baada ya mzee kumuuliza akamwambia yupo, na baada ya kumwambia yupo, process zikafanyika, wameoana watu ya.
Yes. Kwa sasa hivi watu kupata watoto nje ya ndoa, kabla ya ndoa, hata wengine kutohitaji ndoa kuwa na watoto tu
Mm. Mm. Kuwa single mothers.
ni jambo la kawaida. Sasa hilo jambo
Mm. Mm.
ili hao mababa wawe na uhakika, lazima waishie kwa Dr.
Mm.
Janabi.
Ah.
Bwana mzee nichekia hapa.
Kwenye ofisi ile inayopima vinasaba.
Mzee nichekia hapa.
Nadhani ni mkemia mkuu wa serikali yule.